Wa kijiji chetu leta majanga imaya ya matunda, hawaelewani, kapewa mdogo amenyimwa mkubwa, urisi huo huo matunda hiyo hiyo, urisi huo huo matunda hiyo hiyo.
Kazi inaendelea.
Kazi?
Unatajifanya duru make ujue kazi ni kwa kulipa.
Sikumbuki.
Hey, tusiende mbali. Unasababu kama uko na kazi ya kuua babako.
Sijafanya, basi sina uwezo wote huo.
Kama una uwezo singelisema. Uko tayari kufanya kila kazi yote kwa juweze Mungu?
Ndio, mimi niko tayari kabisa, sababu nakupenda. Ila ishu kubwa kisu ndo sitaweza kweli, sitaweza kabisa.
Uko tayari kweli?
Niko tayari.
Kweli?
Isikuwa hauko tayari kisha nife nafanya na uko tayari.
Niko tayari, ndio nimekwambia.
Okay, sawa kama uko tayari. Pia nikumbatie kwa.
Ah, kumbatia?
Yes.
Na shida.
Uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Sina natingiza kichwa.
Wewe uniambie kama uko tayari.
Ndio, nipo tayari.
Sawa, kama uko tayari ni mzuri. Ikala chini.
Mbona milango haiwaki?
Turudilie tena.
Unasemaje?
Turudilie tena.
Walinzi!
Wende ita Prince Mswahili.
Baba. Baba. Baba, nini jameni? Walinzi, nendeni mkamwite mama na dadangu Suzana chap chap. Baba. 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 Nini tena baba yangu?
Mtoto wangu nagonjwa. Magonjwa, lakini magonjwa hivi inakuwa tu utaenda angalia ni mwenye anajua mtu anakuwa kama mwanjilisha magonjwa hivi.
Atakwisha yani magonjwa tu.
Magonjwa, mtoto wangu.
Atakwisha baba.
Magonjwa sijui inatoka wapi magonjwa. Uheshimie watu yote, iwe mkubwa iwe mdogo. Hata ufalme inaweza kuwa kwa mtu mwingine isipokuwa wewe, lakini wewe kuheshimia tu ndio kitu ya maana.
Baba, mbona mimi sikuelewi? Sijui uko unazungumzaje. Nini ndio natarajia kuzungumza lakini baba, mimi sikuelewi.
Nasema mtu yepeke ndio anajaribishia kitu ilikuwa yake. Yepeke atajaribishia juu ya tamaa mbaya.
Sasa nani amejaribishia tena baba, ama magonjwa yale yamekuchupa?
Nakushauria uishi bien, ishi mzuri na wadogo yako gisi mimi nakushauria kila siku. Unaiwa hii ufalme hii iko wewe ndio ulikuwa, lakini sasa wewe uko
Baba, mbona sikuelewi? Sikuelewi kabisa mimi, sijui unasemaje. Baba. Baba. Baba.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mfalme wangu, mfalme wangu, nini? Mfalme wangu.
Sana mpenzi.
Usijali na bado kimbunga kitazuka. Yaani hapa mambo ndio inaanza sasa. Yes.
Naisha kwa mpaka unaanza jigamba Mungu akapika.
Na bado lazima kujiongeza bana, nimeshajiongeza. Mimi ndio msanii.
Onekana wewe ndio lua baba.
Mimi mama.
Ndio.
Ah, mama, mambo gani tena hayo? Eh, mambo ya kuua babangu wapi na wapi kweli? Kwa mimi naweza kuua babangu kweli?
Mimi nakujua mzuri, nilikubeba miezi 9 humu mtumbu yangu.
Ah, mama, unajua ni dhambi ya kuzania. Wapi na wapi mimi ni babangu kweli? Siwezi.
Kweli?
Yes.
Mm.
Mm. Ha? Ha? Mambo gani tena? Kumbe mama anakuaga hivyo. Yes. Yaani nina mama konki kabisa, gwiji.
Mm.
Hapo nimekubali sasa.
Ndio.
Kumbe na wewe uko kwenye hiyo chama.
Ndio.
Yaani mama, mimi ni balaa. Yale maneno utoka nazungumza ni kweli. Yale maneno kweli. Mimi ni balaa, mimi ni gwiji. Yaani mwaka huu tutawanyoosha. Mimi ni balaa.
Sisi ni wakonki.
Mwatunda e.
Mwatunda a.
Mwatunda e.
Mwatunda a.
Ah, kama tuko hapa leo, munayua nijua nini? Ni juu ya kazi moya kurizisha. Na kugisi munayo wote, tuko bashauri batatu mwekijiji ya Mwatunda betuwa karibu na mfalme sana. Ni mimi hapa Kabuchuchu na Kapuku na Mastaki mwenye haiko alizulia kidogo juu anagonjwa. Bwana Kapuku, nipatie ile nani mfalme. Ah, hii maneno naandikiwa hapa haiko yangu, ni ya mfalme wa Maja, yeye peke aliandika na kanipatia mie saa vile mshauri mkubwa wa kijiji. Inaandikiwa hivi: mimi kama mfalme wa Maja, hii daftari niliandika na ningali mzima. Minacha banamuke bawili, si vile mke wangu mkubwa anaitwa jina la Fua, iko na watoto baba bawili, Suzana na Mswahili, lakini Mswahili ni wa kwanza, afu Suzana anafuata, sio hivyo?
Ndio.
Ah, okay. Na bibi wake wa pili alikuwa ni Atia. Tunamfahamu shi wote, tunamjua, lakini mimi simuona hapa, alizuilika kwa juu iko mgonjwa sana, mnayo anyi peke, lakini mtoto wake kizani iko Saidi. Mfalme anasema hivi: siku nitakufa, murisi wangu mimi kiti changu cha ufalme Na mali yote yenye kama kijiji ya Matunda, na taongoza wanakijiji. Tunamjua shi wote, ni mtu mwalikuwa proche na mfalme na ni mtu mwalikuwa asikia mfalme sana. Haiko mimi niliandika, ni mfalme aliandika, na hii kwa hapa ni yake, haiko yangu. Murisi na mfalme wa kijiji ni Saidi.
Nini?
Urithi wa kijiji chetu leta majanga imaya ya matunda, hawaelewani, kapewa mdogo amenyimwa mkubwa. Urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, oh, matunda hiyo hiyo. Falme wawili ni madui, watoto hawaelewani, kuna nyoka mkali achagui, matunda haina amani. Urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, oh, matunda hiyo hiyo, matunda hiyo hiyo, urithi huo huo, urithi huo huo,